Ambalo limetokea hapa ni kupokea kwa wenzetu wawili raia wa Komoro ambao kwa muda wa siku zisizopungua 35 walikuwa katika bahari. Shughuli zao ni wavuvi. Kwa hiyo alfajiri ya leo waliokotwa katika pwani ya Mtende, na hivi sasa tunao wakiwa katika hali ya uzima, pamoja na kwamba mmojawapo ambaye ni Mr. Ahmed Nasir ambaye kidogo hali yake yeye ni sio nzuri sana, lakini anajiweza. Lakini tuwashukuru wenzetu wa shehia ya Mtende kwa kuweza kuwaokota, lakini baadaye kuwaleta katika mtaa na kuwapatia huduma ya mwanzo. Wameweza kunywa uji na hivi sasa wako hapa ili kuendelea na uchunguzi zaidi wa afya zao pamoja na matibabu, ili waweze taratibu nyingine ziweze kufuata. Na katika eneo hili tayari tuna vyombo vya usalama, tuna wenzetu wa jeshi la polisi katika kituo cha Makunduchi, lakini kuna wenzetu vile vile wa uhamiaji ambao tayari wamefika na tumeweza kufanya mahojiano. Katika vijana hao wawili, mmoja anaitwa Abdin na wa pili anaitwa Ahmed Nasruddin. Abdin Miladun ana miaka 22 na Ahmed Nasrin ana miaka 27. Hawa ni raia wa Komoro kama alivyotangulia kusema, na waliondoka kwao toka tarehe 29 mwezi wa 6. Kwa hiyo walienda kwa shughuli za mavuvi, lakini baadaye upepo ulibadilika na ndio kilichowafanya kupotea kwenye bahari na hadi leo kuokotwa katika. Ni kipindi cha upepo wa kusi, ni kipindi ambacho kwa kweli ni kipindi hatari kwa wavuvi, lakini vile vile kwa wasafiri na hususan wa vyombo vidogo. Kwa hiyo nitoe tahadhari tu kwa wavuvi katika pwani hizi za kusini, basi kuwa makini na kuangalia hali ya hewa na kupokea ushauri wa wataalamu wa hali ya hewa ili kuweza kuona kwamba wanakuwa salama katika shughuli zao, na ikiwezekana kusitisha shughuli zao mpaka pale hali ya hewa ambapo itakuwa inaruhusu kufanya shughuli.